Kuombaomba, nyinyi mwasifie kwanza ndo mpate pesa. Maisha gani hayo rafiki yangu? Maisha gani hayo? Kijana kweli mpaka leo hii unapambana kweli, unaringa eti una gari ndo unaona ndo maisha umeyapatia. Ni ushamba gani huo? Inaumiza, mimi nakwambia. Hakuna kitu kinaumiza kwa mzazi ambaye amekopa hela, anamsomesha mtoto, alafu end of the day anakuja hata kazi hapati. Hakuna kitu kinaumiza kama hicho. Ni Afrika tu, tukiacha wenzetu Ulaya. Sasa tunajifunza vingi kupitia wao. Msije mkasema kwamba sijui wameendelea, sio, unanielewa? Wameweza kutengeneza maji mwambani. Huo ndio ukweli. Wameweza kutengeneza nyumba mpaka baharini. Huo ndio ukweli. Sisi tuna maji lakini bado tunalia shida ya maji. Ni utaira gani huo? Vyanzo vya maji lukuki, bado tunalia shida ya maji. Ni utaira. Hebu niambie ni utaira level gani hiyo? Watanzania tuongee ukweli. Huu ni utaira level gani? Maana kuna vitu vinatia hasira. Ni utaira level gani? Mnataka tukae hapa tuanze kushabikia habari za mashoga tu. Ndo story ambayo mnazitaka Watanzania, au sio? Umbea fulani amekutana na nani, eh? Ile hali nchi inazama. Hamtaki kusikia habari za kwamba kodi zetu zinaibiwa. Hamtaki kusikia hizo habari kabisa. Ila mkisikia fulani amedate na nani, huyu amedate, ndo mnataka hizo habari hizo. Hizo habari achana nazo, habari za kipuuzi sana hizo. Watoto wetu watakuja kupiga makaburi yetu mawe. Nakwambieni ukweli. Kwa sababu ya upuuzi ambao tunaofanya. Sisi ni watu wapumbavu sana. Tuna entertain vitu ambavyo haviko productive.
Na siku hizi kaka Nuru, kinachonisikitisha zaidi ni kuona mwanaharakati fulani tulikuwa naye siku za nyuma, yaani sasa hivi naye anaongelea ushoga se na deki, yaani nasikitisha,
Achana na ule boya, achana na ule mjinga. Achana na ule mjinga anakaa kwenye live.
atia huruma sana.
Anakaa kwenye live anasema eti anasema mwanaharakati eti anatakiwa awe ameweza kumuingilia mtu kinyume na maumbile. Mwanaharakati gani anafanya upumbavu? Yaani sisi tunapigana na Samia kwa kufanya wanaume wenzetu kubakwa, afu unakuja unasema unahalalisha wetu nani habari za nani? Huo ni ushoga bro. Hizo stories za kishoga, huyu jamaa ipaswa apigwe mawe na yeye. Na kama kulikuwa kuna sheria ya kuwaua, na kama kulikuwa kuna sheria ya kupiga ya kuua watu, nikwambie ukweli, mashoga wangeanzwa.
Wewe Nuru, Nuru vipi?
Karibu bro.
Kwema jamani hapa.
Na sio kwema.
Najua sio kwema, tuna hasira, kila mtu ana hasira. Mambo ni mengi ya kipuuzi yanayoendelea. Na mimi kwa mtazamo wangu, sababu nimeingia kwenye hii live.
Ujue Rich samani. Ujue nje niambie kitu kimoja.
Yeah.
Wanaume wengi wameisha. Je, niwaambie familia nyingi sasa hivi zinalia.
Kuisha habari.
Rechi, zima maiki kwanza ndugu yangu, utapewa nafasi ya kuongea.
Ndio.
Hebu zima maiki kwanza kidogo, atakupa nafasi.
Sasa hivi tunapitia mambo magumu. Tunakosa wanaume ambao wanaweza wakasema kwa ajili ya Tanzania. Wamekaa kimya. Sijui unanielewa? Unawaza wakati Mungu anasema kwamba kichwa cha familia ni mwanaume. Sasa hivi wanaosimama ni wanawake. Wanaume tunawahitaji wakina anti nani? Anti anko? Nawauliza. Kama mwanaume ni kichwa cha familia na yeye anaona kabisa, maana mwanaume ndo msingi wa nchi. Sijui unanielewa? Not hichi kitu. Yaani hiyo ni kitu ambayo haina makando kando.
Kabisa.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Hakuna mahali pameandikwa kupigana kikike, ni kupigana kiume. Inasikitisha Nchimbi na mandevu yake amekaa pale anamsikiza mwanamke ambaye anaongea upumbavu. Anamwaga risala za kipumbavu. Anasema eti mimi ninabwatuka. Nikwambie, Tanzania wanaume wengi. Habari ya kusikitisha, sio kanisani, sio msikitini, sio kwenye jamii inayotuzunguka. Watu wamekuwa mashoga, wameshapoteza wanaume wao. Na ndio maana sio ajabu hata tukiwaita watu komboe nchi hawatokezi, kwa sababu wameshapoteza ile ujasiri wa kiume. Wanaingiliwa kinyume na maumbile na wanaingiliwa na watu ambao wanaongoza serikali. Ndio maana hata ukimwambia mwanangu nchi inayumba, unashangaa humuelewi, hana ujasiri wa kutetea nchi yake. Huna ujasiri kwa sababu umeshavunjwa. Ile ni heshima, umeshavunjwa, huwezi zungumza kijasiri. I'm telling you, ukishavunjwa Marina mzee, ujasiri unaisha. Wezi. Wanaume wengi wa Tanzania nikwambie, wengi. Bro, usitishike na kifua. Wanaume wamesha aga mashindano siku nyingi. Wewe mwanaume tunakwambia habari za nchi inayumba, tunakwambia kabisa kwamba nchi inateketea. Unasema eti nyie mnalipwa na nani? Are you kende? Yaani kuna wanaume wengi ni wapumbavu sana Tanzania. Tuna wanaume wachache, wanawake ndio wameinuka sasa hivi wanatetea familia.
Inasikitisha, wanawake ndo wameinuka sasa hivi, wanatetea nchi, wanapambana, wako hivi. Yani I'm proud of these women, nakwambia. Yani wameinuka, yani hawa kidogo wangepewa, nakwambia wangepewa kama kuna namna fulani ya kuchange jinsia, tungewapa wanaume wengi sana wawe wanawake, kwa sababu wameacha asili yao ya kuwa wanaume, wamekuwa mashoga. Na ndio maana hata serikali haizungumzi habari. Ukishaona wana entertain hata ushoga, kama hujafuatilia hicho kitu, wana entertain mambo ya ushoga, hawazungumzi hicho kitu. Wewe unakuja umeshavunjwa heshima yako, unadhani utaweza kuongea? Alafu na mwanaume ambaye anaongoza, ambaye anawabagaza Watanzania, ndio maana kuingilia kinyume na maumbile. Alafu ndio wao mnawa entertain. Na ndio wao ambao mnaenda kweni na akili. Yaani mnakera sana nyie watu. Tunahangaika mpaka leo soko la ajira. Tunahangaika mpaka leo eti Dar es Salaam eti msafara, eti ile mlolongo wa magari, eti mpaka leo umeshindwa kupatiwa ufumbuzi. Anakuja taira mmoja eti anasema kwamba eti ndatoa milioni 10 ambaye ataweza kuondoa tatizo la foleni ya Dar es Salaam. Ni utaira level ngapi hiyo? Milioni 10 ambayo je anafanya wiki mbili mahali alipo anapata hiyo hela. Yaani tufikie sehemu tuachane na tuvuke hiyo level kwamba fulani sasa hivi akipita 500,000 anaonekana ni ana pesa. Tuondokane na hizo mambo za kipumbavu, kwa sababu nchi yetu ina kila kitu cha sisi kuwa matajiri. Kijana wa Tanzania atakuwa kwenye akaunti yake awe na akiba isiyopungua hata milioni 2. Kwa hali ya kawaida tu, hata milioni 2, milioni 3 akiba, na familia inaishi vizuri. Sio, unanielewa? Sasa hivi Mtanzania mdogo, wa Tanzania, mtu akipata 200,000 anafanya hivi, anasema hey, Mungu asante. 200,000 mtu ana struggle, 50,000 mtu ana struggle. Na mtu mmoja juzi alikuja akaniambia, bro, mimi nateseka sana. Afu ni mwanaume mwenzangu, sio, unaelewa? Afu amesoma kuniliko. Mimi nakwambia kuna watu wananisikitishaga sana. Ukimwangalia huyu mshikaji, sio kana kwamba ni mvivu, unanielewa eh? Watu sio wavivu bro, kama mnavyodai. Watu wanataka kazi, lakini kazi ziko wapi? Hakuna kazi. Alafu mnakuja mnaambiwa na machoko fulani huko ambayo anaongoza nchi, yanawaambia kwamba tafuteni kazi. Kazi gani? Wiki mbili, je, huyu hapa milioni 10. Kwanza ni milioni. Mimi na rafiki yangu mmoja anafanya kazi ya uuguzi, yuko nchi fulani. Mwisho wa mwezi, mwezi mmoja, akipiga hata night shift nini na nini, inaweza kaingia hata milioni 20 kwenye akaunti yake. Kibongo bongo, sio kikwao, kibongo bongo. Tunayatetea manesi ambao tunaambia andamaneni, yanabaki pale, yanapewa masindano ya kuchemsha ya kuwatibu. Nyie hata 400,000 hamfiki, hata 500,000 hamfiki. Nchi inabagazwa, tuna kila kitu. Tunawaambia achaneni na mgome, hamtaki. Wenzenu Ulaya wakisema wanagoma, serikali inasikia. Nyinyi mmeambiwa mkigoma, mnaambiwa ni wahaini. Nchi ni ya wananchi. Tunaweza tukasema tunafanya hichi na tukafanya. Tukisema hatununui kitu kingine chochote Tanzania, Watanzania tukasema hatununui kitu, tuone watafanya nini. Hakuna mtu ambaye atasikiliza. Tumekaririshwa. Mimi CCM, mimi Chadema, ndio upumbavu ambao tuko nao. Tumeshakaririshwa. Matoto yanazaliwa hayapewi uwezo hata wa kuzungumza. Hizi frustration. Watu wako yo, mtoto anafumbwa mdomo, anaambia usizungumze chochote. Niliwaambieni hivi, wakati wenzetu wanakomboa fikra za mwananchi, za raia, sisi Afrika watu wanawekeza kwa ajili ya huyo mtu atazungumza nini? Ambaye unamfunga kuongea, atazungumza nini? Madhara yake ndo haya, tunapata viongozi kama Samia. Hatujapata hata kiongozi Taira huyo. Kiongozi kama huyo anakuja anaongea upumbavu anaotaka yeye. Anakuja anatokea vidole juu hivi. Anasema tungetumia nguvu gani? Anakuja kuambia wanaume, wanaume imekaa na mandevu yako pale, yako yanasikiza pale, anapiga makofi yako hivi. Mwanamke anakuja anamtoa mwanajeshi ambaye ameshika mtutu wa bunduki, amefanya mazoezi magumu, afu anakuja anampa ubalozi. Mwanamke. Wafundisheni watoto wenu kupenda siasa. Siasa ni maisha. Shida mnawafundisha watoto wenu kujua hizi nyimbo za Mama Amina, ndio unajua tu mtoto ameketi kana akili, kana akili, pumbavu. Mtu wa miaka 22 ajui haki zake za msingi je?
Miaka 22 umwambie Tanzania nitajie haki zako tano, hajui kitu yoyote. Mkoa ambao uko tuambie una rasilimali gani ambazo ziko mkoani kwako, alijui.
Sikitisha sana.
Lakini hilo jamaa lina kazi ya kuweka mlege, lina kazi ya kutamba kwamba eti kuazima magari ndio unaona kwamba ndio maisha ameyapatia. Sio, unanielewa? Mtoto wa Ulaya ukimweka na mtoto wa Tanzania, ukiwauliza swali moja, mtoto wa Ulaya atakujibu na nyongeza. Muulize mtoto wa nyumbani, kwa sababu hatujafundishwa kuweza kuhoji, hatujafundishwa, tumefundishwa kunyamaza kimya. Hii kitu inasikitisha na ni msiba kama misiba mingine. Ukisikia misiba, sio watu kufa tu. Misiba ya kunyamazishwa ni mingi sana kuliko watu ambao wamezikwa. Ni msiba. Tanzania tuna misiba mingi sana. Mwanangu utabakia kugongea hizi bukubuku. Sijui unanielewa eh? Nasema tena, hakuna uchungu ambaye anapata mzazi kama amekopa hela, amekopa pesa kwa ajili ya kumsomesha mtoto wake, alafu mwisho wa siku hapati kazi. Hakuna kitu kinaumiza kama hicho. Karibuni aisee, karibuni muongee. Kwa sababu mimi kuna muda nasikiaga hasira sana. Afasa nikimwangalia Samia nasikiaga hasira kinoma. Nasemaga hivi hakuna mtu hata ambaye anaweza akajitosa tu pale, amlipue tu, afe tu. Sababu anatesa maisha ya watu, anatesa maisha ya kizazi chetu. Watoto wetu baadaye watakuja kuishije Tanzania? Eh? Watoto wetu watakuja kuishije? Kuishi kwenye nchi ya machawa, omba omba. Karibuni aisee. Nani haki?
Kaka Nuruvazi, pole sana, pole sana. Naona leo umekuwa una hisia kali. Naona leo imekuwa ni siku yangu ya kubembeleza watu, maana kuna wengine na wanalia kweli yani. Yani mi nakwambia kaka, nchi haina amani, yani hakuna, yani ni kwamba kila mtu anaumia tu moyoni. Yani nikikwambia jinsi wanawake wanavolia huko, yani leo ilikuwa ni kazi tu ya kubembelezana, watu wanalia, yani watu haya matukio nakwambia hivi, unafikiri kwamba kuna mtu anasahau kilichotendeka au kinachoendelea kutendeka kwenye hii nchi? Hakuna. Watu wanaendelea kuwa yani maumivu kila siku, kadiri siku ziendavyo ndivyo maumivu yanazidi kwenye mioyo yetu. Inaumiza sana, yani inauma mno. Yani ukiongea hivyo mbona nakuelewa, yani inauma kiukweli. Anyway, mimi hapa kwanza kwa ufupi nilikuwa nataka tu kutoa tangazo kuhusiana na siku yetu ya wanawake duniani ambayo inafanyika tarehe rasmi, kilele ni tarehe 8, lakini tunaichukulia kama vile hii wiki nzima ni wiki ya wanawake duniani. Kwanza kabisa wanawake waheshimiwe, kwa sababu bila wanawake hata wanaume wasingekuwepo. Nikiwa namaanisha kwamba sisi ndo tumezaa hawa wanaume. Kwa hivyo bado tuna mchango mkubwa sana duniani, vyovyote vile iwe ambavyo ipaswavyo. Hata kama huyu mwanamke mmoja amefanya maujinga, lakini ni yeye tu na ujinga wake, sio kwamba ni wanawake wote wako hivyo. Kuna wanawake wana akili zao timamu tu, kuna wanawake maprofesa, kuna wanawake wasomi wenye waelewa, kuna wanawake ambao hata hawajasoma lakini wana akili sana kuliko hata akili ambazo wanazifanya huyu mwanamke ambaye anatutia aibu. Kwa hivyo nataka kuwaambia kwamba sisi tutakuwa tuna mkutano wetu mkubwa sana ambao utafanyika kesho, utaunganishwa kutoka Clubhouse, Discord, TikTok pamoja na Instagram. Usipange kukosa, uhudhurie kwenye mkutano wetu, uje uyasikie ni yapi wakina mama wanazungumzia kutokana na yaliyotokea nchini mwao. Na hicho kikao kitafanyika kesho saa 3 usiku. Saa 3 usiku kesho ya hapa East Africa, saa 3 usiku ya hapa Tanganyika. Kwa hivyo jamani, usipange kukosa, kila mtu ahudhurie kwenye hicho kikao. Tunaomba pia wababa wawepo, kwa sababu kama inavyosemwa kwamba palipo na mwanamume mwenye mafanikio mwanamke yuko nyuma yake, basi palipo na mwanamke mwenye mafanikio mwanaume pia yuko nyuma yake. Tunaomba baba, msituache, mje kwa wingi, mtusapoti, mkae pale mtusikilize na msikilize sisi kilio chetu na tunaongelea masuala gani. Mje jamani, tuna mengi sana tumejiandaa, karibuni sana. Kwa hiyo nashukuru sana kaka Nuruvaz kwa hii nafasi, nitarudi tena baadaye. Asante.
Wamama, wadada wote, jamii ya kike, Mungu awatie nguvu sana.
Haya, brother Nurvas.
Ya, karibu.
Nadhani sasa hapa Brother J hujatupa majibu. Vipi, amepatikana?
Yaani nilisema kwamba nimeshaongea naye bwana nani? Bwana Ruge, lakini aniahidi kwamba anakuja mara moja.
Ndio.
Sasa imepita takriban dakika 45 sasa, sijui ameenda wapi yani. Ngoja nimcheck tena mara moja afu ni nani sawa, ngoja ni mute kidogo nimcheki.
Okay, sawa. Kaka Nurvaz, unaweza ukaweka mguu mmoja TFF, mguu mmoja Instagram, mguu mmoja TikTok. Sasa sijui utajichanuaje hapo kakaangu.
Instagram?
Instagram, TFF na TikTok.
Itabidi nani nimalize Instagram alafu ni nani?
Okay, poa.
Jamani nitafunga nani nielekee kule nani kule mahala palipotukuka. Teta Mura. Niambie ndugu yangu. Niko na rais wa TFF.
Kwanza kaka mkubwa, nakusalimia heshima yako kakaangu mkubwa, nakupa heshima yako. Cha kwanza na taarifa njema.
Karibu sana.
Segerea, jamaa mmoja ni Afande Mushi, jina lake anaitwa Afande Mushi, tayari amepoteza maisha yake. Afande Mushi, ni taarifa za kweli na anayemfahamu, nimesha posti picha zake pale kwenye page, tayari ameshughulikiwa vilivyo. Hiyo ni taarifa njema ya. Kwa hivyo hizo ndio taarifa. Anaitwa Afande Mushi, hatupo naye tena. Ni mmoja wa watu ambao walikuwa kwa mauaji tarehe 29. Kwa hivyo huyo Afande Mushi anaitwa, jina lake ni Mushi, wale wanajua ni Segerea, Dar es Salaam kule, tayari hatupo naye pale, tayari amepoteza maisha yake na ameshughulikiwa vijana wanaotaarifa. Hizo ni taarifa ya kweli, na naomba ni macho wasikie au macho ambao wana comment hapo chini. Sisi tulisema ni vitendo, si maneno kaka. Hizo ni taarifa za kweli za wazi. Ni za kweli za wazi, na nisha post ile picha yake kwa wanaopinga wapinge, maana polisi wameweza kukanusha, tuone kama hilo atalikanusha nalo pia. Ni taarifa za wazi na ameshughulikiwa vilivyo, alishughulikiwa na vijana wenye hasira kali akiwa ametoka kwenye pombe zake huko akashughulikiwa vilivyo. Asanteni sana. Ni mimi nilikuwa kupiza taarifa kaka Nurupati. Sasa
Safi. Yaani hawa walikotupeleka mpaka sasa hivi tunafurahia kuona mtu anakufa ni Samia. Kwa sababu kama yeye ameua maelfu ya watu, kwa nini sisi tusifurahi vibaraka ambao waliwatuma kwa ajili ya kutuua? Kwa nini tusifurahi? Na kuna watu wamesema hivi, kama inawezekana kwenye kaburi lake, anasema eti wanaomba wa we, huyu ameandika kilomita 1, anajua kilomita 1 huyu. Eti wachimbe kaburi lake kwenda umbali wa kilomita 1. Ah! We, huyu we ni Tanzania, uko sawa kweli wewe? Ah, watu mna hasira. Ai, tukuchoka babu yetu. Kilomita 1.
unajua kaka Nuvazi, tulipowaambia kwamba tumemaanisha, walidhani kwamba tunatania. Yaani.